Kituo cha Sky Sport hii leo kimekumbusha kipigo alichokitoa bondia Hassan Mwakinyo aka Power Punch kwa Mwingereza Sam Eggington. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo alipigana na bondia Sam Eggington, ilikuwa ni mwaka 2018 tarehe 8 mwezi wa 9, pale bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, lakini kwa sasa uko Uingereza anafahamika kama Power Punch, alitoa kipigo hiko cha TKO kwenda kwa bondia huyo wa huko huko nchini Uingereza Sam Eggington. Bondia Hassan Mwakinyo atapigana na Liam Smith Septemba 3 mwaka huu katika pambano ambalo litaonyeshwa moja kwa moja na kituo hiko cha Sky Sport. Na hii leo kupitia katika peji yao ya Instagram wameweka picha bondia Hassan Mwakinyo akiwa anamtandika ngumi bondia Sam Eggington na kuandika, mara ya mwisho Hassan Mwakinyo alipopigana Uingereza alitoa hasira kubwa kwa kumpiga Sam Eggington. Je, atafanya tena na kumshinda Liam Smith siku ya Jumamosi? Waliweka kituo hiko Sky Sport kupitia katika peji yao ya Instagram na kuwauliza mashabiki kama bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo atatoa kipigo tena kingine kwa bondia huyo Hassan Mwakinyo kwenda kwa bondia wa huko Uingereza katika jiji la Liverpool Liam Smith siku ya Jumamosi, wakiuliza hivyo Sky Sports katika mtandao wao wa Instagram. Kama nilivyokuambia, bondia Hassan Mwakinyo atapambana siku ya Jumamosi hii Septemba 3 kupambana na bondia huyo wa Uingereza Liam Smith. Na watu mbalimbali kutokana na swali hilo walilouliza Sky Sports kupitia katika ukurasa wao Instagram wakatoa maoni yao. Sanford Boxing yao wanajiita, yeye anasema kwamba beef, yani Liam Smith atamvunja katikati hadi mwisho wa raundi, aliandika hivyo Sanford. Na huyu mwingine akamjibu Sanford, anajiita Raymond Martin, akimwambia kwamba Mwakinyo yeye ni tofauti kabisa na muonea huruma Liam Smith kwa sababu atapigwa kama ngoma. Akizungumza hivyo Raymond Martin akimjibu Sanford Boxing mara baada ya kusema kwamba Liam Smith atamvunja kati kwa kati Hassan Mwakinyo. Na wengine wakatoa maoni yao katika ukurasa huo wa Instagram wa Sky Sport na wakitoa maoni yao kwa lugha ya Kiingereza, lakini hapa nikibadilisha kwa Kiswahili, anajiita Sam Lington, anajiita hivyo, anasema kwamba bondia Liam Smith ni bondia tofauti, akiandika hivyo katika ukurasa wa Instagram wa Sky Sport. Mwingine anaitwa Isgota Prayer Prayer, anajiita hivyo kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa Sky Sports, alisema kwamba nawatakia wapiganaji wote wawili mafanikio mema, lakini mimi natokea Dar es Salaam hadi UK, raia wetu kutoka Tanzania mpaka nje ya nchi wanamuunga mkono kijana wao, akimaanisha raia wote wa Tanzania wanamuunga mkono Hassan Mwakinyo, na ndivyo ilivyo hata sisi hapa tukimuunga mkono bondia Hassan Mwakinyo. Innocent Kijo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Sky Sport anasema kwamba naisubiria kwa hamu hii gemu. Mwingine kupitia katika ukurasa huo wa Instagram anasema, anaitwa Ali Ali Hamadi, anasema kwamba Mwakinyo waonyeshe ulimwengu kwa nini ulimpiga Sam Eggington. Mwingine anasema kwamba go Mwakinyo, yes Mwakinyo, anasema kwamba anaitwa Aziz Lari, huyu anajiita hivyo. Na watu mbalimbali wakuja katika ukurasa huo wa Instagram nao wakitoa maoni yao. Lakini pia Sky Sport hawakuishia hapo, mapema tu waliweka posti nyingine wakiandika kwamba ni wiki ya mapambano, na kisha wakisema kwamba fight ya Liam Smith na bondia Hassan Mwakinyo. Na Watanzania wengi hapa nawaona pia wakija katika posti hii ya Instagram ya Sky Sport Boxing wakitoa maoni yao. Ram Saidi ama Rama Saidi anajiita hivyo, anaisema kwamba Mwakinyo, akiweka na vialama vya kopa, all the best Mwakinyo, anaitwa Bakari 51, all the best champion Mwakinyo, anaitwa Wiz Kiba, huyo anajiita hivyo. Oya way Tanzania, peperusha bendera, anaitwa Yaya Kaz kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa Sky Sport. DK Negea anasema kwamba atapigwa mtu kama ngoma, akiandika hivyo. Viva Tanzania, akiweka na bendera ya Tanzania, anaitwa Official Gerard huyo. Mwakinyo kila la heri, anajiita Rafa Vosa, anajiita hivyo. Mwakinyo go, anaitwa Dida Nurdin huyo. Let's go champion Mwakinyo, anaitwa Raymond Martin kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Sky Sport. Champion all time anasema kwamba anaitwa Wilson Passion, akiandika hivyo katika ukurasa wa Instagram wa Sky Sport. Mwingine anaandika najivunia sana Hassan Mwakinyo, anaitwa Star Shine huyu, akimtagi pia Hassan Mwakinyo. Tunajivunia Hassan Mwakinyo Nevers, akiandika hivyo. Watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Sky Sport kupitia katika post ambazo wameziweka kama mbili za mapema hii leo.
Kumbuka si bondia Hassan Mwakinyo aliyecheza na bondia Sam Eggington katika pambano ambalo lilimtambulisha vizuri Hassan Mwakinyo lilofanyika mwaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 8 ambapo alimtandika kwa TKO, bali pia bondia Liam Smith pia naye alishawahi kucheza na bondia Sam Eggington, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 mwezi wa 3 tarehe 30 ambapo pia bondia Liam Smith alimtandika kwa TKO bondia Sam Eggington. Na nikukumbushe tu bondia Liam Smith na bondia Hassan Mwakinyo wanakwenda kupigana katika pambano hilo kukiwa na kumbukumbu nzuri kwa bondia Hassan Mwakinyo. Kwanza tuanze na yeye, ambapo pambano lake la mwisho Hassan Mwakinyo alicheza na Julius Indongo, pambano lililofanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza ambapo Hassan Mwakinyo alimchapa kwa TKO Julius Indongo. Lakini pia kwa upande wa Liam Smith pia anazo kumbukumbu nzuri, niweze kusema hivyo. Pambano lake la mwisho alicheza na bondia Jesse Vargas ambapo bondia Liam Smith alimtandika Jesse Vargas kwa TKO. Pambano ambalo lilifanyika mwaka huu ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4. Liam Smith ni bondia namba 1 nchini Uingereza kati ya mabondia 134. Kidunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1941. Ni bondia mwenye nyota 5 huyu. Katika uzani wake wa Super Welter amecheza jumla ya mapambano 35, na kati ya mapambano 35 ameshinda mapambano 31 na mapambano 18 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku pambano moja akipoteza kwa KO. Ametoka sare pia pambano moja. Ana umri wa miaka 34, aka yake kwa sasa ni Beef. Ni mzaliwa wa Merseyside, Liverpool, Uingereza, na anatumia mtindo wa Orthodox. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, lakini kwa sasa anafahamika kama Power Punch, ana nyota 3.5, ni bondia namba 1 nchini Tanzania. Ameshacheza jumla ya mapambano 22, kati ya mapambano 22 ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili na pambano moja akipoteza kwa KO. Ana miaka 27, pia naye anatumia mtindo wa Orthodox. Anakwenda katika pambano hilo la Septemba 3 mwaka huu, Jumamosi ijayo tu, katika pambano ambalo linasimamiwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa huko Uingereza, huku promota ni Benjamin Shalom kutoka kampuni ya Boxer. Matchmaker ni Kari Graves. Litaonyesha moja kwa moja na kituo cha Skysports. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili la siku ya Jumamosi? Na watu mbalimbali wakitoa maoni yao kama Skysports hii leo wakiuliza swali kwamba mara ya mwisho kwa bondia Hassan Mwakinyo alipopigana Uingereza alitoa hasira zake kubwa kwa kumpiga Sam Eggington. Je, wanauliza Skysports, atafanya hivyo tena kwa kumpiga Liam Smith siku ya Jumamosi? Sasa tujajiane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kutufuata katika linki ambazo zipo hapo chini ama description na kusoma pia habari zetu huko. Lakini kwa sasa pia tunakukumbusha pia tunapokea matangazo mbalimbali. Kama unataka kutangaza katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz, kama wewe ni mjasiriamali ama mfanyabiashara, basi tunakaribisha matangazo kwa kuwasiliana nasi kupitia katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter za 1news Tz. Unaweza kutu DM na kututumia mawasiliano yako na sisi tukawasiliana na wewe moja kwa moja na kukutangazia kwa bei nafuu kabisa.